Nawashukuru wanachadema wa kanda ya Ziwa. Mmezoea kuniona nikiwa na sura ya uwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa. Mwaka huu nitahitimu kuwa mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa, na hiyo nafasi sintoigombea tena kwa sababu ya umri wangu, na badala yake nitagombea uwenyekiti wa kanda yetu ya Victoria yenye mikoa ya Kagera, Mwanza na Geita. Kwa msingi huo basi, nimewaita leo ili kuwaeleza sera na misimamo yangu juu ya nini nitakachokifanya nitakapokuwa mwenyekiti wa kanda hii kubwa ya Victoria. Ndugu waandishi wa habari, nimewaita kueleza vipaumbele vyangu kama mwanasiasa. Kama nilivyosema awali, nitagombea uwenyekiti wa baraza la vijana, nitagombea uwenyekiti wa Chadema kanda ya Victoria, na kwa mantiki hiyo sintogombea tena uwenyekiti wa baraza la vijana. Kwa hiyo nimewaita ili niwaeleze vipaumbele vya nini nitakachokifanya kama mwenyekiti wa kanda nitakapokuwa nimepewa ridhaa na wanachadema wanaotokea Mwanza, Geita na Kagera. Lakini niunge mkono kauli ya mwenyekiti wetu, makamu mwenyekiti wetu wa kanda, kupinga matumizi ya fedha kwa maana ya rushwa. Mimi ninapinga rushwa. Chama chetu mpaka kimefika hapa, hakikufika hapa kwa vipande vya fedha vinavyotolewa wakati wa uchaguzi. Hakikufika hapa. Kama wajumbe watachagua kwa kushawishiwa kwa fedha, waelewe waliokimbia matumizi ya fedha kwenye vyama vingine wakaona pumziko liko ndani ya Chadema, hawatokaa ndani ya Chadema. Kwa hiyo mimi niseme napinga rushwa kwa kweli. Napinga rushwa. Napinga rushwa. Napinga matumizi ya fedha. Mkiona mtu anafanya hivyo, jueni huyo ni dalali, amenunuliwa. Msimuunge mkono. Na hii nasema kwenye kanda zote kabisa. Msiunge mkono wagombea wanaoshawishi kwa fedha. Na ninaitoa kauli hii kama mwenyekiti wa Bavicha. Siunge mkono hilo jambo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.